Mboto, Haji Mboto.
Naam.
Mara nyingi mtu anapoanza kutaja jina lako anatakiwa aanze na Mboto ama aanze na Haji ama Haji Mboto.
Mboto linajitegemea. Yaani huna haja ya kuanza na chochote, wewe anza na M, yani Mboto, MB, Mboto. Halihusiani kabisa na kina Haji. Kina Haji ni kina Haji wenyewe. Wanaitwa kina Haji Salum.
Okay.
Wao wanajitegemea wao kama wao.
Okay. Okay.
Yeah.
We ni shabiki wa Yanga tunafahamu. Ukitoa kushabikia Yanga, timu gani nyingine unaishabikia ukiachana na timu ya taifa ya Tanzania?
Mimi kwa nje mi napenda sana Manchester City.
Okay.
Yeah, naipenda muda mrefu sana.
Okay. Hivi karibuni ama safari ambayo imewatoa da kuja mpaka huku kanda ya Ziwa ni Hatua na Gertrude. Amefanya hivi kwa ajili ya kusaidia mabinti. Nataka kufahamu wewe ni baba wa watoto wangapi, na katika watoto una binti yoyote? Na katika hao mabinti huwa unaongea nao nini inapofika zile mwisho wa mwezi, kwa sababu tunafahamu familia nyingi ni waoga kuongea nao.
Mimi ni baba wa watoto wawili. Mwanangu wa kwanza ana miaka 15, mwanangu wa pili ana miaka 10. Mara nyingi unajua sisi wazazi wa Kiafrika hatupati ile nafasi sana ya kuingia deep kuhoji mtoto vitu vya ndani, isipokuwa kuna njia ya kuzungumza naye.
Okay.
Njia ya kuzungumza naye, mama yupo ama shangazi wapo. Ipo njia, nikiona tu jambo hili linahitaji lazima mtoto afikishiwe taarifa fulani, basi kuna njia fulani huwa naitumia. Sitakagi kwenda direct kwa sababu Kiafrika tunajaribu kukwepa, ingawa hatutakiwi kuishi hivyo. Yeah.
Ukipita mitandaoni sasa hivi ukiandika jina Mboto, wanakuita Mboto Yanga. Yaani ile Mboto watu kukaka kwenye kama msanii wa vichekesho na maigizo halipo, limeonekana zaidi kwenye mpira. Kabla ya kuwa mwigizaji, mchezaji mpira.
Mimi nimecheza mpira, nimecheza ngumi, yani nimefanya judo na karate, nimefanya sarakasi. Unajua Mtanzania mpaka kuja kugundua ana kipaji gani tayari ana miaka 22. Sio tofauti na wenzetu, kipaji mtu anaanza kukijua na miaka 6 au 3. Kwa hiyo binafsi mimi nimeshacheza mpira mpaka nilifikia hatua ya kuvunja mguu, nilivunja ile goti.
Ndio.
Nafikiri ukitazama hili na hili yako tofauti.
Yeah, hapo hapo katikati.
Nilivunja mguu kwa sababu ya mpira.
Okay.
Yeah.
So baada ya kuvunjika mguu ikabidi uachane na ndoto za kucheza mpira.
Ukishavunjika tena mwanangu, wanasemaga ukitaka kukimbia basi agana na nyonga. Nyonga yenyewe ishavunjika, ona agana na nini? Kasi kukikimbiza tu nyonga yenyewe ikae mbali na wewe.
Tuzungumzie mafanikio ambayo unayo sasa hivi kutoka kwa mwigizaji ambaye series zinaonekana kwenye TV, ukaingia kidogo kama utangazaji, lakini umebezi kazi zako kuzionyesha kwenye channel yako ya YouTube. Ni kweli kwamba YouTube sasa hivi inalipa kihivyo, ndio maana msanii hana pressure ya kuuza kazi zake kwenye TV station?
Wanasemaga kwanza ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Zamani tulikuwa tukila mahindi hatuweki chumvi wala ndimu, lakini sasa hivi ndimu inawekwa, pilipili, na tunakoelekea kuna mpango wa kukata kachumbari, kuiwekea kachumbari na vitu vitu kadhaa kadhaa wa kadha.
Mahindi hayo.
Ni katika ubunifu tu, ni ule ugumu wa maisha tu. Ushanielewa? Kwa hiyo yote haya yametukuta baada ya kuwa msambazaji wa kazi zetu, Bwana Steps Entertainment au wale Steps Entertainment waliposimama ghafla pale, watu wakajiongeza haraka. Watanzania ni watu ambao hatuna elimu ya kutosha ya hivyo ya kishule shule, lakini ni watu ambao tunajiongeza sana. Tukitafuta watu ambao wana elimu humu ndani tutachemka, lakini wengi wetu tuna vipaji, na wale wenye vipaji ndio watu pekee ambao wanaweza wakaisogeza kitu fulani mbele. Kwa mfano kama radio hapa, ukiwa kwenye radio hapa ukifuatilia watu ambao wameisogeza kutoka hatua fulani mpaka hapa ilipo, ni watu wengine unaweza kukuta hata elimu ya huko walikuwa hawana yani.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ugumu wa maisha pia ukatupelekea hivi, na mafanikio niliyoyapata mimi, msingi mkubwa niliowahi kuambiwa na mama yangu mzazi marehemu, aliwahi kuniambia hakikisha unaongeza marafiki, punguza maadui.
Dui.
Mimi nina marafiki wengi sana kila sehemu, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio.
Nikifika labda mimi watu tunaweza tusielewane Dubai, tunaweza tusielewane sijui Algeria, watu wasinifahamu, lakini nikifika Burundi, mimi ni kama niko Temeke.
Mm. Mm.
Nikifika Rwanda, watu yani nazidi kupata marafiki ambao unakuta rafiki sasa yule ana elimu yake ya juu, yeye ndo anapelekea, anaweza akanishauri kitu, akaongea kitu, akaniambia kitu kwamba unajua hapa ungefanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm.
Kwa akili zangu mimi nisingeweza. Kwa hiyo wingi wa watu au marafiki wengi ndio faida yangu kubwa sana, na ndio msingi ambao kuna baadhi ya vitu mpaka anavyovifanya sasa hivi vinapelekea kuwa vizuri kwa sababu ya marafiki.
Mm. Mm. Marafiki. Okay.
Yeah.
Ukiachia mafanikio ya marafiki, kitu gani ambacho ukikitazama unasema, ah, hii sanaa hii?
Kuna neno litaka kunitoka kuhusu uzazi wa watoto, lakini ngoja hili niliweke pembeni.
Kuna ile ambayo ilikuwa inapaki pale mitaa ya Bongo Movie. Siku ya kwanza kila mtu aliambiwa usilishike hili.
Amna, mimi namshukuru Mungu kuhusu swala la magari. Mimi sio mgeni na magari.
Eh. Eh.
Nimekaa na magari kwa muda mrefu.
Mm.
Nimekaa na gari, mimi ilifikia hatua nishakuwa na gari nikamkabidhi rafiki yangu awe anaitumia yeye.
Mm. Mm.
Mtu akiniuliza ya nani, namwambia ya jamaa. Kwa hiyo mimi nikitaka kwenda sehemu mimi natumia sana pikipiki, natumia hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mafanikio ambayo mimi nimeyapata ambayo naweza nikasema, unajua hakuna kitu kizuri kama kumiliki ardhi.
Yeah. Mm.
Mimi nina ardhi za kutosha.
Tosha.
Yeah.
Yeah.
Nina ardhi za kutosha.
Mm.
Mimi namiliki ardhi mpaka Dodoma, Iringa, Mbeya, Dar es Salaam, ukizungumzia Mtoni Kijichi, ukizungumzia Goba, ukizungumzia Bunju.
Mm. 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 Mm.
Mimi namshukuru Mungu sana kwenye hilo.
Mm.
Mimi nikisikia sehemu pana fursa ya viwanja huwa nakimbilia sana.
Okay. Mm. Okay.
Hiyo ni kitu ambacho kimenisaidia sana, na raha yake ni kwamba mimi niliwahi kuuguliwa na baba yangu mzazi.
Mm.
Baba yangu mzazi aliumwa haswa.
Mm.
Hela sina ndani, nilikuwa na viwanja vitatu.
Mm.
Niliviuza vyote kwa 1,500,000 kila kimoja.
Mm.
Matokeo yake vile viwanja ukienda, nimeenda kuuliza miaka 5 imepita, nikaambiwa vinauzwa milioni 18.
Sasa hivi. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ukija kuuliza unaweza kusikia milioni 40.
Mm.
Kwa hiyo ardhi inapanda kila leo.
Mm.
Namshukuru Mungu kwenye hilo.
Okay. Mmoja ya mshikaji wako ambaye mnakutana sana pale maskani Bongo Movie ni Duma na Niva ama Super Mario. Super Mario?
Super Mario sio rafiki zangu hao, wala hatukutani mara kwa mara.
Sio marafiki zako. Hamkutani mara kwa mara.
Na mimi sio mwendaji wa mara kwa mara, ni mtu naenda lakini sio mara kwa mara, kwa sababu sisi ndio waasisi wa ile ofisi.
Okay.
Kipindi tunatengeneza nyimbo inaitwa Iveta, sisi ndio tulikuwa na ile ofisi, wengine walikuja kutufuata sisi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sio marafiki zako lakini kuna kipindi mlikuwa mna hang out pamoja.
Hapana, si ni watu ambao tunakutana pale.
Mm.
Jamani, mambo vipi, fresh, yeah, tunakula pale msosi, huyu anakula amenunua chake kwa mama ntilie, mimi nimenunua changu kwa mama ntilie.
Mm. Mm. Mm.
Tumemaliza pale, mimi naingia kwenye boda boda yangu Kizunga, twanga pepeta mbele.
Mm. Mm.
Wao wana maisha yao, mimi nina ya kwangu. Kwa hiyo sinaga marafiki pale wa hivyo, nina watu tunaojuana tu, lakini sina marafiki.
Mnaojuana. Mm. Unadhani kwa nini watu wanaichukulia Bongo Movie kama yani ile sehemu ambayo mlikuwa mnakutana kama kijiwe cha kupoteza muda, na sasa hivi sidhani kama unashinda sana pale?
Mimi sishindi sana kama ninavyokuambia.
Mm. Mm.
Mi huwa nina vijiwe vingi yani. Kwa hiyo wiki hii naweza nikasema naenda huku.
Mm.
Kwa hiyo mpaka kukirudia hiki kijiwe unaweza kukuta kikapita miezi mitatu.
Mm.
Watu walikuwa wanakiita hivyo kwa sababu kulikuwa na ujinga ujinga wa baadhi ya watu kuto kupafanya pale kama ofisi na kupafanya kama maskani.
Mm. Mm.
Yaani mtu anakuja anasema mimi naenda maskani.
Mm.
Hao ndio waliopafanya pale pashuke.
Na ndo sababu ya wewe kufanya usiwe unakaa sana pale.
Muda mrefu tu.
Okay.
Yaani mimi sio mpenzi wa hivyo. Yaani sawa sawa na mimi ukitaka nikuchangie kwenye harusi yako usiniweke kwenye group la WhatsApp.
Oh.
Yaani ukiniweka kwenye group la WhatsApp mimi sikuchangii.
Mm.
Yaani hiyo tena ndio umejiroga. Yaani katika visingizio vya kwanza kwenye moyo wangu, hicho cha kwanza ndo number 1.
Mm.
Ninakutoa kabisa na hutochangiwa, labda babako mzazi au mamako mzazi popote pale alipo.
Ndio.
Naam.
Mm.
Watu tu wanakaa pale, unakuta muda mwingine watu anaweza akapita mtu pale, watu wakafanya utani kwa mtu anayepita ambaye kisa tumekaa wasanii, kisa tumekaa hivi.
Oh. Mm.
Sasa ile kidogo nayo ikawa imeshusha na kuonekana kwamba pale ni maskani au pale ni nini, na sio watu wameenda kazini.
Mm. Okay. We ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mimi Mzaramo.
Mzaramo. Wazaramo wanapenda chakula gani hasa?
Wazaramu wanapenda nguru wa kuchoma, kuna bamia lile la mlenda, ugali wa sembe ama wa Ugali wa sembe unaendana na hii hapa, lakini kuna ugali wa muhogo ule unaendana na nguru,
Mm. Okay. Mm. Mm. Na. Mm. Makopa si tunaita watu wa kusini.
ule nguru, halafu unachukua,
Mm. Mm.
yani mpaka nasikia vipande vinachachuka.
Eh, eh,
Unachukua nguru, unachukua na vindimu vyako na pilipili na chumvi, unaweka zako pembeni, yani wewe unalumagia kama Saiti Mila vile anakaa kwa hapa.
eh,
Kwa hiyo kazi yako kama unaangalia ile kwa nyuma anafanya nini.
eh, eh.
Kwa hiyo mimi kiuhalisia, Wazaramu sana tuna deal au tunapenda aina hiyo ya vyakula.
Mm. Ugali.
Tunapenda ugali sana.
Eh. Sasa mfano ikitokea nimekuwekea unga wa sembe upike ugali na unga wa muhogo. Utatumia unga gani kupika ugali na utatumia dakika ngapi kupika ugali?
Kwa swala la kupika mimi nitoe. Mimi sio mpishi mzuri. Mimi hata ukinipa chai naunguza.
Mm.